Ambia lo ikaya Ngulego, naambia ikaya lake man. Mimi nikagonga mara mamake Ngulego katoka.
Mm. Mm.
Hey, we na utini man. Ambia namfuna Ngulego man. Ageko Ngulego ngapa man. Ubani akukelele Ngulego ashale ngapa. Ngulego ashali ngapa man. Utini nini? Namfuna Ngulego tumgabuya hapa mwamfuna Ngulego tumyamba huko myawenza ikaka yenu man ubuye ngapa sema mwamuyaza Ngulego. Yani mama antoa nishai. Ambia mmeenda huko mmefanya mavi yenu mnakuja hapa mwamuulizia Ngulego.
Mm. Mm.
Hapa hapa akai Ngulego hapa. Mara namsikia huko ndani. Wewe na urasi. Mama yule mwenye aniangalia aona aibu. Anambia ngeneni hapa ngena ngena ma. Naambia tip, tukaingia ndani ukafungwa ule mlango. Chichimka cha ingia ndani kita kamuona Ngulego vipi? Babuye mabatu banyizi ngapande man, yani wa 11 man. Batufuna tina na wena man. Ngulego ambie tula ngapa man. Bantwana bangabo man. Vile anavunambia vile eti tulieni hao watoto wadogo tu.
Watoto wadogo.
Na yaza indawa shalayo ngabo. Tula ngapa man.
Mm.
Tukatulia pale. Mara kavaa viatu, kachukua viatu kavaa. Mara kaingia ndani, kaingia chocho lake huko.
Mm.
Kuja kutoka chocho, unaambua na mikwaju miwili.
Mm.
Ambia tuyamba ngoko man.
Tuyamba ngoko ngoko.
Yeah, tuyamba ngoko twenda ipililize lo indao man nazo indaba man. Ambia sasa hivi tunakwenda kumaliza habari hizi.
Mm.
Mimi namcheki yule mjomba anaambia tunaenda kumaliza habari hizi.
Mm.
Na jana wamekuja full ice hapo nasikia, alafu wewe unaniambia tunaenda kumaliza habari hizi eh.
Habari hizi.
Tutoka nje yupo ile Zonele ndani ya gari.
Mm.
Ngulego anambia mbuye na lo Zonele hapa. Ngambia ya tubuye na Zonele. Masambeni songe. Kumbe yule mshikaji vile tunaingia naye anatuambia tuondoke na gari yake, yeye kuingia ndani kachukua mkwaju na yeye Zonele yule kachukua bunduki eh.
Mm. Mm.
Fuka pale na Ngulego anambia utini man, wakaongea kikosa pale, anambia Masambeni mimi naiaza indawa shalabo ngapa.
Mm.
Wao watufuna tina na tina tunawafuna bawabo man. Yaani wao wanatutaka sisi na sisi tunawataka wao.
Mm.
Mimi nimekaa nyuma ya pick up Babu Sefu, nimekalia ile eneo la tairi ile ndo nimekaa pale.
Mm. Mm.
Bunju alikuwa kakaa naye mbele. Basi Ngulego kutoka naye akaja huku kunyuma katika ile eneo la tairi, akawa tumekaa wote tunaangaliana hivi.
Mm. Mm.
Sasa yule Ngulego kishamwambia yule Zonele tunaenda NY fulani.
Mm.
Zonele yule tata tata. Ile gari anaiendesha na silence.
Mm.
Nadhani unajua Babu Sefu eh?
Mm.
Kaweka gea lakini anaendesha na silence.
Silence taratibu bwana.
Taratibu tunakwenda. Ngulego kakaa pale ndani. Anatoa magazini kwenye mguu anaweka kwenye bunduki. Namuona tena atoa magazini nyingine.
Mm.
Maona Babu Sefu bwana.
Mm.
Hii imeshaekwa kwenye bunduki, hii nyingine anaitoa anaiweka wapi? Kumbe kaja na kamba ya viatu. Si unajua hii kamba ya viatu?
Mm.
Sasa ile magazini moja sikaingiza kwenye bunduki hivi.
Mm.
Hii nyingine akaiweka inaangalia huku.
Mm.
Akachukua kamba ya kiatu akawa anaifunga pamoja ile.
Anaifunga.
Kaifunga, kaikaza ile. Alafu magazini yenyewe ndefu kushinda kile kitako cha bunduki.
Mm.
Yaani modifier hiyo.
Modify.
Si inaingia 16, ile magazini yake kaeka inaingia 24.
Eh. Kuda dadeki.
Yaani imemodify, yani ni ndefu kushinda ile bastola.
Mm.
Basi kaifunga na ile magazini nyingine. Mimi nimekaa kimya, anaambia Ras Kajole Masambe atufuni babandu mani batuchongile man.
Mm.
Babu batufuna tina tina twafuna babo. Basi da, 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 da. Mimi nikimcheki namuona huyu jamaa huyu kiwete huyu. Da. Huyu jamaa ana matatizo. Babu Sefu ana matatizo huyu jamaa.
Shetani.
Basi hao mpaka ni wa 19. Sasa kumbe ile maeneo wale kuna nyumba wale wanakaa wani wana mabangalu kama hivi yamejengwa na bati.
Mm. Mm. Mm.
Ndio nyumba zao nyingi South Africa zimezungushwa na mabati eh.
Mm. Mabati.
Ufika gari imekaa pale, kateremka. Ngulego ndo wa kwanza kateremka eh. Ta ta ta, huyo anakwenda. Mimi Bunju nikamwambia wenzetu, yule Zwanele kakaa ndani ya gari. Sasa hatuwezi kumwacha peke yake.
Mm.
Kama kule yani tungewaacha tusingekuwa vile, ilibidi wanadondoka.
Mm. Wote walikuwa wanakufa.
Wote walikuwa wanadondoka Babu Sefu.
Hivi utamkuta kweli Ngulego kweli kwa staili kama hiyo?
Mimi naomba nimkute Babu Sefu, unaambiwa naomba sana yule jamaa.
Eh? Ehe.
Unaambiwa taa huyo kashuka na kwenda kule kwenye mabangaluu yale. Ta, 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 tunamfuata.
Mm.
Tunamfuata nyuma, tunamfuata nyuma. Kwenda kasikiliza kwenye mabati yale. Anasikia watu ndani wanaongea.
Anaongea.
Wakona ngama, wakona pasi kaya, wakona panjini ma.
Mm. Mm.
Wakona hapa.
Wapo hapa hapa
Wapo ndani. Naomba Babu Sefu. Sasa sisi twaenda, yeye mara tunamuona anarudi nyuma.
nyuma.
Yani analipa lile banda, analiondoka lile banda kufika kama hatua tatu tu Babu Sefu.
Mm.
Sikaanza kupiga kwenye banda mule mule.
Mm.
Pe, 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 pe. Ndani. Ikishaanza kukiwasha sasa sisi tutafanyaje? Na tumekuja wote.
Itabidi na nyinyi mkianzishe
Unaambia mimi nikasogea upande wa mlango na nikawa nawasha ndani.
wanaotoka sasa.
Bunju hamna alotoka ndani.
Mm.
Bunju naye anawasha, washa, washa, washa. Sasa kumbe vile inavyowasha huyu Zwanele huyu au sio, tunajua Ford hizi za kizamani inatumia petroli.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Ye kumbe mle ndani ya gari kafunua kiti katoa kidumu kile cha petroli, kenda kachomeka pale kwenye tenki, kanyonya, kaweka petroli mule.
Eh, cha petroli eh. Kavuta kanyonya.
Sasa sisi tunapiga risasi, tukapiga risasi mle ndani yule Zwanele yule kumbe ile dumu akachukua na tambara lile akaliweka katika ule mdomo wa dumu, akalipiga kibiriti, kidirisha kile akalitumbukiza ndani.
Yeye ndo kaja kumaliza eh. Kimya. Eh. Eh. Mm. So, boom.
Mle ndani twarudi kwenye gari nyuma, tata, tata, mle ndani sasa kumbe watu sasa wanapiga kelele ndani, tuyafile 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 tuyafile.
Mlipuko. Mm.
Unaboa paka kwenye gari mimi nikaingia ndani ya bodi.
Mm.
Bunju kwenye bodi, ule Ngulego kwenye bodi, Zwanele yule anatoka na gari. Sasa sisi tumelala mle ndani.
Ndani ya bodi chini kwa nyuma kule.
Kama gari yuko peke yake yule jamaa.
Eh, nyuma kule. Mm.
Huyu jamaa akaondoa gari, tukarudi zetu mpaka kule mtaani kwetu.
Nyumba inawaka moto pale.
Bangaluu ile inawaka moto. Sasa hatujui huko nyuma nani alikwenda kule au vipi, unaambiwa sisi tukarudi zetu.
Alitoka salama. Mm.
Ngulego hiyo anahama sasa gugu letu. Anaambia Ras Kadjole ndiambile kwa langa nishale kwa langa. Wena amba Rylands. Lo Zwanele Bunju ambile Filipi.
Bunju. Kila mmoja sehemu yake.
Kila mtu watatutawanyike.
Mnasarabaratika.
Basi kufika tuna ile Ford pale, si tukamwacha yule Zwanele pale kwao.
Mm.
Zwanele mwenyewe anambia wewe na man urasma. Ambile man, amba amba man. Unaambia pale pale nateremka namuuliza Bunju vipi? Yaani hatukuulizana. Kila mtu kenda, mimi na Bunju ndo tumeondoka pamoja.
Mm. Pamoja.
Lakini yule pale yule kaingia kwao, huyu Ngulego naye anatokomea, mimi na Bunju tukatokomea.
Mm.
Basi Babu Sefu ilipita wiki mbili kimya, hatujuani, kila mtu yuko kivyake, kimpango wake, hiyo unaambiwa.
Mm. Kimpango wake.
Badala ya wiki mbili zile Bunju sasa anatoka Filipi ananifuata tena mimi kule Rylands.
Mm. Mm.
Ras Kadjole vipi? Naambia poa ndugu yangu. Kuna habari gani huko? Naambia mimi huko sijui kinachoendelea, lakini mwite Buju. Da, huyu mtoto anaitwa Buju Babu Sefu, katoka miaka 30 juzi.
Mm. Jela. Nyoko.
Katoka kama mwezi juzi.
Mm.
Mimi nimepata habari tena karukiwa tena Cape Town na wizi wa gari.
Buju huyo.
Buju. Hiyo ni true yani.
Mm.
Da! Mtafute Buju, mwite Buju. Kweli Buju akatafutwa na Bunju akaja.
Mm.
Vipi? Bwana, nenda gugu letu. Wewe si unapajua pale home kwetu.
Mm. Mm.
Nenda kamuulize Ndutu.
Dada yake Ngulego Ndutu.
Dada yake Ngulego. Muulize nini kinachoendelea.
Mm.
Sasa tutaonana wapi? Tukaambia bwana, sisi wewe ukitaka tuonane sisi tutakuwa tunaonana Woodstock kwa Kunjani. Manake ukitoka Cape kuna kitongoji kimoja kinaitwa Woodstock.
Mm.
Ndio Bunju alipokwenda kukaa baada ya kutoka Filipi akaenda Woodstock, Kent Street, hiyo ni mtaa.
Mm. Mm. Mm.
Basi kapita wiki nyingine moja.
Mm.
Ilivyokuja wiki ya pili Bunju ananipigia simu.
Simu.
Toka Woodstock, bwana Ras Kadiole, wiki njoo, weekend njoo Woodstock.
Mm.
Nikaambia vipi? Ananiambia njoo bwana, taarifa.
Mm.
Kweli Babu Sefu ile wiki yote nikafanya kazi ile. Jumapili mimi nikapanda gari pale pale Rylands nikaenda Woodstock. Vipi Buju? Bunju anaambia Buju anakuja sasa hivi. Anatokea huko huko Guguletu.
Mm.
Tumsubiri. Ni kule Woodstock kwenyewe kwanza sio wenyewe chata. Maduka ya watu tumeyavunja vunja ile mbaya.
Natafutwa.
Tukitembea tu wale makaladi wote wanaona hao wajomba wamerudi tena kitaa hichi. Sasa hatutembei yani. Kifika kule ujue sisi tuko ghetto. Na kula unga wetu ghetto, tukitoka hapo ghetto labda tunataka kwenda kutembea, kuna gangster mmoja wa Arch Living yule, wa Hard Living Kings yule, au sio?
Mm. Kingi
Ana mjengo wake anauza madawa.
Mm.
Si ndo tunaenda mle ndani mule.
Mm.
Naenda kuchukua stone tunavuta mle ndani. Manake humo Babu Sefu hata uje na jeshi ututoi humo.
Mm. Humo ndani.
Umtoi mtu humo. Basi yule Buju anapenda sana kupiga jiwe.
Eh.
Ndo akatoa mule tukaenda kule. Sasa kanua jiwe. Hani ile full moon ule tukawa tunajikatia vipande.
Mm. Hani ile.
Vipi? Anaambia bwana taarifa za kule.
Mm.
Taarifa za kule, yule mjomba wake yule mshikaji.
Za kule. Mm.
Naye NY 19 nao wamevamiwa, mtu tatu wameuawa ndani ya bangaluu na imechomwa moto.
Tisa. Mm.
Sasa inakuwaje? Anaambia tokea siku zile hajakuja tena mtu yoyote pale NY 11 kuja kutafuta.
Kutafuta.
Nikamwambia Buju kweli? Anaambia ni kweli, mimi nakwambieni. Sasa sikiliza, mimi nitarudi Rylands alafu nitakwenda kwa yule mpenzi wake yule Spogazi yule Jamali.
Mm. Mm.
Tumuite Spogazi aje kutuambia.
Mm.
Buju yule hapa anaambia sasa hivi tuenzetu ni Rylands, mimi ninayo gari.
Mm.
Ng'ambo tukaingia kwenye gari tukarudi mpaka Rylands kwa Jamali.
Mm.
Pale yule msenge alikotaka kumbaka yule mtoto wa kike yule.
Wa kike wale.
Kuingia mle ndani tuamkuta Jamali.
Mm.
Tukamwambia Jamali, mwite Spogazi hapa aje. Mwite sio Spogazi, ana jina lake nimemsahau kidogo.
Spoga. Nani?
Mwite Kutala.
Kutala.
Akaitwa Kutala. Sisi tukawa tunamsubiri. Mara Kutala huyu anakuja.
Mm.
Mimi na man, I'm still alive man. Yaani nyie mko vizuri, mko salama? Nikamwambia tuko salama. Nina indoni mani. Ufriend na lo ungulego man. Na ninya magangster ngoko man. Ule Kutala anatuuliza nyinyi mmekuwa magangster sasa hivi? Tukaambia no, Kutala ambia anyani man magangster man. Mwambie location ya tubula babantu pale. Naambia nyinyi mmekuwa magangster sasa hivi mnaenda location mnapiga watu risasi. Nikamwambia ubani akukelelale akukelela ewe akutala.
Nani alikwambia?
Anaambia ni imamela man babantu ban bayateta man. Anaambia mimi nawasikia watu wanaongea.
Wanaongea.
Kaambia Kutala, tina tukubize hapa Ireland man. Na yuko u boyfriend wako Jamali. Tina tukubize hapa man. Ambia mwafuna ndoni kuma. Kyakubuza man babantu bayangena pa street man.
Mm.
Anaambia ageko mtu abuya ngapanze man. I one day tu abuye nga, na tu imoto ngapanze man.
Mm.
Ngoko andibabonile man wabuye ngapanze.
Mm.
Anaambia sasa hivi si wao, tokea ile siku walivyokuja na gari mbili, lakini mpaka sasa hivi si wao, siwaoni.
Siwaoni. Siwaoni.
Namuuliza Kutala, nyani mani au wabonile? Atu waboni ngapanze man.
Mm.
Ngambia sasa Kutala uambile pai location man.
Mm.
Umchongile uchomi yangu man. Ubani uchomi yako man.
Mm.
Ambia lo mjita man ya shale NY8 man.
Mm.
Lo mkondo esizwa. Lo usoja man. Nikamwambia umchongile lo. Umbuze man lo.
Mm.
Zo indaba ziamba kashe pa street. Manake mchizi Babu Sefu ana taarifa zote za pale za kuhusu magengi star.
Mm.
Kwa sababu yeye anauza risasi.
Eh.
Sasa wale makundi yote wale watoto wanawajua.
Anawajua maana
Yani yeye kimya kimya tu anauza risasi kama njugu.
kama njugu
Yaani ukienda tu ukimwambia bwana nataka risasi hizi, hapo hapo anakuletea, kama ana atakwambia njoo kesho.
ya design fulani.
Sijui anazipata wapi yule msenge. Nimbuze lo mjita, anambia mbuze lo mjita.
Anibuzela ubani mani akubuze mwambie urasi. Anikelela nikubuze wena man. Ah, nyani man, utini man. Andi afuna imali. Kwa South Africa kwa hela. Unaambia mtoto wa kike twamuuliza vipi, ambia mimi nataka hela. Nikamwambia tunayo imali, ubonile atusebenzi ngoko tunayo imali. Ambia nina mnayo imali man. We na urasi wesebenza kwa maslamu ni unayo imali. Lo bunju uchonjile man. Uchonji lo mbunju. Anaambia ubunju naye nayo hela, ubunju mwizi. Wewe wafanya kazi kwa Islam na ubunju mwizi.
Kwa nyote mna hela.
Yeah. Ah. Mcheki pale unaambia mimi nikazama kweli nikamtia randi 500. Ya grand nikukelele man, wewe na ukuleva unayo imali man. Uyankelela unayo imali wewe. Uyapuma East Africa ubuyenga hapa man waifuna imali.
Umetoka kwenu kuja kutafuta hela hapa.
Kutafuta hela hapa. Unkelela mimi na unayo imali. Mimi na nipambe nanga man. Ananiambia mimi sio kwamba sina akili, mimi nina akili.
Akili akili.
Nikamwambia haya uambile mani. Huyo anatoka na kwenda zake gugu letu. Namwambia Bunju, sasa inakuwaje mimi hapa bwana karibu na home kwangu hapo bwana. Buju namuuliza vipi? Anambia mimi narudi naye huyu ndugu yako hapa. Bado ana kidonda huyu. Namuuliza Bunju vipi kidonda hicho? Anambia sasa hivi kiko fresh lakini mguu nausikia unaga.
Maganzi bado.
Naambia sasa hivi utakuwa chiba sasa. Ndio utajua matunda ya mambo haya kila siku tunavyokaa tunaambiana, alafu nyie mnasema mimi sio muoga.
Muongo.
Yani yeye ana style ya kuniambia ah, wewe Ras Kadjole mbona unakuwa muoga muoga?
Muoga.
Nikamwambia sasa yani unaona utakuwa chiba hiyo. Anaambia da, bwana sasa kwa hiyo Ras Kadjole vipi rafiki yangu unao unga hapa? Nikamwambia mimi sina unga. Da, sasa tutaishi vipi? Lakini kule gugu letu geto mimi ninayo gramu 20 kule. Nikamwambia Bunju gugu letu nayo gramu 20 sasa inakuwaje? Ah, mwambie Buju sisi tunakwenda kule. Sasa huyo Buju naye anachekelea maovu huyo. Huyo Buju ya mtoto wa Kipemba kama hivyo wewe anachekelea maovu huyo, anapenda maovu. Ambia Buju wewe, wamsikia ndugu yako anasema kule ni wa 11 kaacha unga kama gramu 20 25. Ambia ah, si tunaenda. Utakalokuwa huko acha liwe, sisi tumeshaamua kujitoa sadaka tu. Huko Mozambiki si porini ushaacha sana ndugu zetu huko. Sasa yani hivi hapa sisi tunaona ni kawaida tu. Nikamwambia hapo wenyewe nendeni, mimi naenda zangu geto. Ah, mimi najua hela Skadiole unayo stock kwako ndio maana hutaki kwenda, lakini ungekuwa una unga wewe, mimi ninavyokujua ungekwenda. Hata ungeambiwa watu wanachomwa moto huko, ungeenda kufuata unga. Lakini wewe unao unga geto kwako, ndio maana wanalilia kwenda geto.
Nyumbani geto.
Naachana nao Babu Sefu, mimi narudi zangu geto. Da. Nimeingia ndani pale geto Babu Sefu. Mimi nakwambia kuna kipindi ilifika pale South Africa nilikuwa natamani nirudi Bongo Babu Sefu.
Ah.
Sikufichi yani. Yaani vile nikikaa na mashaka yani naona da mimi nitarudi vipi Bongo?
Maovu ushachoka. Takufa huku huku vipi huko?
Na vile yani nilivyoona machizi wengine kama watatu wanne wamededi, mimi kawa Babu Sefu yani roho inaniuma.
Eh.
Da, natamani hata nirudi na miguu. Vile nikikaa nikiona jua vile linavyotokeza nasema ile Bongo pale jua linapotoka pale. Umeshanielewa bwana Babu Sefu, manake ukiwa huku jua linapotoka hivi au sio?
Eh. Eh. Eh.
Jua la ukiwa South Africa, ukiwa huku unaangalia huku East Africa, jua lake linatoka V.
Ah. Vi yani hivi.
Hapa si linapita juu ya kichwa hivi, linatoka hivi alafu linazama hivi.
Eh.
Sasa unapokuwa huku inakuwa unaliona chap mpaka juu alafu linarudi chini.
Eh. Eh. Alafu inarudi hivi.
Sasa vile linapotoka asubuhi pale chap nasema da Bongo ile pale jua linapotoka pale rafiki.
Kumbe ni mbali.
Kumbe sio mchezo, yani mpaka vile unavyoliona jua lenda hivi larudi chini hivi, sio mchezo.
Eh.
Da, mimi nitafika vipi Bongo rafiki yangu? Nimekaa ndani nafikiria.
Okay.
Sasa hiyo Babu Sefu nimerudi mle ndani, siku zote sinachukua bunduki naitia kwenye sinki la maji pale naeka maji.
Eh.
Basi hizi siku mbili ile bunduki nimeisahau chini ya kitanda ninapoweka viatu.
Eh. Ah.
Sikuchukua hata kuiweka kwenye sinki pale, yani kichwa kilivyokuwa na frustration. Naona huku natafutwa, huku natafutwa. Ah, vipi? Naambia basi nilivyokuja ndani nimevua viatu na ile bunduki nimeichomeka humu kwenye viatu. Yap, nikaiweka. Mpaka hiyo siku narudi sasa jioni, siku zote nafanya kazi kumbe iko pale pale chini.
Chini.
Hiyo siku sasa narudi hiyo kutoka Kutoka Rylands na narudi pale ndo naona bunduki. Ah, kumbe hii bunduki iko hapa. E bwana, yani kama umistalia na funguo yake nyingine, akifungua mundani kuja kusachi anaikuta hii bunduki. Alafu hii anaijua hii sio ya kwake, atajua kwamba mimi kumbe
mtu wa robbery
na mimi nina bunduki tofauti na ile ya Kwake.
ya kwake.
Unaambia Babu Sefu, nilichukua chap chap ile nikaipiga na makaratasi, nikachukua mfuko wa nailoni ule nikaitumbukiza, nikapiga fundo, nikairudisha mule ndani ya maji. Da! Basi Babu Sefu ilienda miezi 2, unaambia Babu Sefu ile gugu letu Sijafika kabisa.
Hujafika.
Da! E bwana. Sasa hatuna uhakika hao wajomba vipi? Au si tunasubiriwa tutie miguu tu pale gugu letu watu waje, manake kumekuwa baridi
Kimya kumezima, eh?
Na hizo taarifa wala
Hatuzipata.
Yule kutala yule hajakuja kutuambia kitu. Da! Nikasema igugu letu safari hii inakuja kuwa kaburi langu. Mi kweli nitarudi Bongo jamani? Mi najiuliza mwenyewe Babu Sefu, nitarudi kweli Bongo? Da! E bwana, alafu hapo sasa nimeua, sina namba ya simu ya huku, sina ya mjomba, sina ya nani. Yaani sina namba za mawasiliano yoyote na huku nyumbani. Naona haya mashaka haya, itakuwaje hii mziki huu? Naomba Babu Sefu, da. Basi hiyo siku ilifika hiyo Ijumaa hiyo. Mi unga nimemaliza katika kununua unga, unga wangu stoku imekwisha. Ijumaa hiyo sasa nimetoka godown, ikabidi nikenda msikitini Rylands, nikenda nikapiga mkeka Babu Sefu, nikapiga mkeka, nikapiga mkeka, nikatoka pale tena nikarudi nyuma ya msikiti, nikenda nikaswali suna. Nikasema sasa hii mimi nakwenda gugu letu, nenda kutafuta unga. Sasa litakalo nikuta huko ni poa tu, lolote litakalotokea. Naomba Babu Sefu, nikatoka pale ninapokaa kwa babu, kwa Mr. Lee huyo mpaka gugu letu. Mtu wa kwanza nakutana naye gugu letu, mjomba mmoja rasi anaitwa Manishishi huyo. Navuka reli tu. Ana gari lake, sijui anatoka wapi, kabeba matunda ya maepoli haya. Kabeba ndani ya ile Chevrolet ile. Hapa ananiona mimi akaeka mguu kati. Yeah. Wewe na ubongo mani, iza ngapa man. Iza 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 ngoko man. Nikaona vipi? Iza mfwetu, unaambua kuamini Babu Sefu. Akarudisha reverse mpaka katika lile tundu la kutokea kwenye reli lile. Karudisha gari mpaka pale kwenye tundu, manake mimi kaniona tokea ng'ambo ya kule navuka reli nije huku. Karudisha gari unaambiwa. Da! Tini wewe na maana. Uyapuma ngapi wewe na man? Mimi naambia napuma Rylands man. Wewe na ushala ngapi man? Andi kuboni gugu letu man. Nikamwambia mimi nashala Rylands man. Ushala kwa Maslamu. Yani shala kwa Maslamu ni yasebenza pa. Wena urasi man, uyenza kaka man. Wena uambile na ngulego ngoko man, ubuye ugangsta man. Uyabatubula bantu wena na igani mtakwetu. Uzafile ngapa man gugu letu man. Baza kutubula babantu ngapa. Unaambia Babu Sefu ananiambia wewe umekuwa gangster sasa hivi unawapiga watu risasi. Utakufa hapa gugu letu wewe. Ubuye East Africa Tanzania man, ubuye kusebenza ngapa indoni man, we are turn to be a gangster man. Ungulego akufundishe wena, akufundile wena to be a gangster man. Anaambia Ungulego kakufundisha wewe kuwa gangster sasa hivi. Rasta huyo. Hao ndo walionipokea.
Chepo.
Ananiambia sasa hivi wewe umekuwa gangster. Mimi nimenyamaza kimya. Ndio kufuna ubuye pa shelter yama. Anataka mimi niende katika banda lake la kuuza matunda pale, ananiambia. Nikamwambia man shishi nzabuya ngapa. Ubuye ngoko man, ndiye kukelela ubuye ngoko man. Hao ndo walonikataa.
Rasta.
Anaambia uje sasa hivi. Yeye anaenda barabara ya polisi huku, kuna sehemu kuna banda jengine anapeleka Matunda.
Matunda.
Mimi nikaenda paka home mule. Kaingia ndani. Kuko kimya. Bi mkubwa yule kalala ndani. Alivyouliza tu kuna mjomba mdogo anaitwa Maputi yule. Yule mama amuuliza, "Umaputi ubani wewe angena pagati man?" Anambia urasta man angena ngapa. Basi yule mama aliamka ndani aliposikia mimi.
Mimi nikafungua mlango wa uani, nikateremka uani, nikaenda kwenye banda letu kule. Nikafungua, nikachukua funguo napozieka chimbo, nikafungua mle ndani. Hakuna mtu aloingia mle ndani tokea siku ile tuondoke. Kuko vile vile vile.
Vile
Mara mama huyo namuona toka na magongo yake anakuja kule kule ndani. Sasa ateremkagi uani huyo. Lakini siku ile aliteremka mpaka Akaja mpaka mule geto, akakaa kwenye kochi.
Uani.
Wewe na uyapuma ngapi ma? Ambia ni yapuma Irailensi ma. Uyapuma Irailensi eh. We na ubunju ungulego. Mwambile NY19 man miatubule babantu pa. Anaambia nyie mmekwenda NY19 mmekwenda kuwapiga watu risasi. Na mchise lo ibangalu na mlilo man. Mchise ibangalu na umlilo. Anaambia mmekwenda mmechoma bangalu ya watu na moto. Nikamwambia mama mimi na ikona miambia nyani mani nina man. Mulio umama ubani akukelela hizo zindo man. Anambia uchomi yake Ngulego yukona man. Anambia ni rafiki yake Ngulego ndo kanambia mimi. Ngoko ndiye kukelela man. Tula wena. Myeke Ngulego ambile mnye. Yani wewe tulia, mwacheni Ngulego aende peke
Peke yake.
Waza kutubula ngapa man bakosa. Baza kutubula nyani yani wabatubule nini. Anaambia wakosa watawapigeni risasi wawaue. Mimi naambia Babu Seif pale nimekaa kimya ndani mule. Utini ngoko man. Ubani ya kubizee hapa NY11. Ananiuliza una nini? Nani alokuita hapa NY11? Nikamwambia mama Loise kaya yamu man. Nishale Rylands and yazi man nibuwe hapa sekaya. Uyayaza Loise kaya yako man. Ananiambia wewe unaijua kama hii ni nyumbani kwako hapa. Nikamwambia ndiyo yaza man. Hii ndio ni mienza kaka man. Ananiambia ndio nini mnachofanya, mnafanya mavi alafu hapa ndo nyumbani kwenu. Ni Babu Seif umetulia kimya. Ngoko wambile wapi man? Nikamwambia niambile NY18 mama. Niamba kutengisa man. Wamba kutengisa drugs man. Mimi simfichi yule bi mkubwa. Nikamwambia yani ambile kutengisa. Una imali? Nikamwambia nayo imali. Yani nyike imali. Mama naye anataka nimpela na mimi nipe hela. Maana yake zile wiki ngapi nilizokuwa nimekaa, ujue bi mkubwa wangu kila weekend lazima nimpeleke Pick n Pay.
Pesa.
Kununua vyakula.
Bidhaa, Vyakula.
Basi Babu Seif nikazama nikamtia randi 1000. Mama anambia, Urasta. We are turning now to be a bad children now. Wewe mndana wangu man. Anaambia wewe umebadilika unakuwa mtoto mbaya. Mtoto wangu wewe umekuwa mtoto mbaya. Menyamaza kimya. Anaambia haya ambile pale, amba utengise ubuye ngapa man. Naambia pale pale mimi nikamu. Yaani nimemwacha kakaa kwenye kiti ndani. Nikatoka. Nilivyotoka kufika nje nikasema hata haiwezekani. Niende huko bila bunduki inakuwaje? Na chimbo langu jengine Bunju alijuu la chooni, Nikenda chooni.
Alijuu la chooni.
Na kile changu kama hivi tu kinaingia risasi 4. Kuna kicheki kinazo risasi 4. Nikakitia kwenye socks. Yo, nikatoka ta, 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 mpaka kule kwa kina Gagu kule. Nikaenda kanunua unga. Sasa natoka kule narudi mtaani. Babu Seif nakuta watu wamekaa kwenye baraza wanavyoniangalia. Yaani wananitamani. Huyu si ndio yule rasta huyu? Lakini sasa kinachonibeba hawaamini kwamba huyu kweli anaweza kuwa na Ngulego akafanya hivi. Mimi huyu huo natembea. Mimi nasema hapa mtu yeyote hapa. Yaani akisema ongee na mimi tu, huyu ndo ananihamisha Cape Town. Hapo kwanza nina rosto mpaka kwenye vidole unaambiwa. Hiyo rosto unayoisikia. Nasema mtu akinisimamisha akitaka kuongea na mimi tu. Mimi ninavyopita vile. Molo en molo man. Kunjani askona utata man. Molo molo. Wena urasi man, utini antiteti man. Molo utata molo man. Tata nikiwakuta wakina mama, moloeni mama.
Yani mtoto mwenye heshima.
Mtoto mwema.
Maana yake hicho ndo anachokipenda wakosa. Yani ukitembea zile nyumba zilivyokaa, ukiona watu wazima uwasalimii.
Uwasalimia mtoto bado hajaharibika huyo.
Basi huyo nikarudi mpaka geto mule, nikatengeneza unga wangu nikavuta. Babu Sefu navuta unga tu, nasikia nje huko bup, bup, bup. Nasema nini? Akuta vibaba kama vinne unaambiwa vimeingia pale geto. Ta ta ta. Vibaba na nguvu vya kikosa unaambiwa. Meingia ta ta. Kuja kuniona mimi wakawa wananiangalia, hawasemi hawaongei, wameniangalia. Mimi nikakuangalia vile, nikaangalia fresh, mimi nikatoka pale nje. Wao wakaingia ndani wakaangalia tena mle ndani. Mimi nikatoka nikakaa kwenye sinki. Kuna sinki liling'olewa chooni likawa limewekwa sehemu kwenye ukuta. Nikakaa ndani ya moyo nasema leo kama nakufa hapa ndo nafa leo. Wakaniangalia. Wewe na ubani gama lako? Nikamwambia mimi na gama langu Kolani man. Isituko zako ubani man. Nikamwambia situko zangu utandiswe. Yaani jina lako nani? Nikamwambia Kolani. Situko zako, yani ukoo wa ukoo wako, mkoo wangu mimi.
Ukoo wako nani?
Nikamwambia utandiswe man. Ukoo wa yule ma ukoo wake.
Ole mama.
Wewe na utandiswe wewe. Lo mama yako akukuzala man. Nikamwambia lo mama wangu man. Mama yule huyo tata akateremka pale. Basi unaambia Babu Sefu wa wajomba aliponiangalia, Ungulego uko wapi Ungulego? Nikamwambia ndiazi Ungulego man. Abuye ngapa isikaya lobo lo mama yake abuye ngapa tuyateta naye ambile Ungulego. Umkelele Ungulego man. Aichisa ibangalunga panze man. Three people man baya feeling panze.
Ani watatu kawaua kwenye bangalo.
Na bakona ba friend bake man. Tuyafuna kakulu man. Anambia wako marafiki zake tunawataka sana hao.
Kumbe anakwambia mwenyewe ndio
Wewe na wewe sebenza ngapi? Ngambia mimi nasebenza kwa Maslamu. Wewe sebenza kwa Maslamu. Babu Sefu nimekaa pale kwenye kile choo, sikufichi mwanangu, umu kote kama natetemeka vile.
tiririka jasho.
Kwa sababu wamekuja in target. Yaani kama wanatoa moto, mimi siwezi hata kufanya chochote pale.
Hata.
Yaani siwezi kwa sababu pale yani wamenikuta mimi kwanza nilikuwa natengeneza teri. Basi naomba wakaniangalia, wakaniambia mkelele Ungulego man. Tumbonile tuyatubulana naye. Yaani mwambie Ngulego tutakapokutana naye tu sitapigana naye risasi. Hatufuni kuteta kakulu tena. Yaani hatuongei sana. Jomba hao tatata waingia na mlango wa uwani wanatoka mlango wa mbele. Mimi nikaenda kwenye senyenge kama hivi ukuta ule, nikaenda kuwachungulia, wamekuja na taxi.
Chungulia.
Kumbe madreva taxi wale. Na South Africa hakuna watu wanaotisha kama madreva taxi.
Taxi. Nyoko wale.
Unaamua kuwachungulia hao wameingia ndani ya gari. Bup, bup. Vibaba Babu Sefu. Kaona yeye kweli huu mziki huu. Awo wakaondoka na gari, wakaondoka zao. Mama anambia wewe na ukolani. Ubonile aba bantu ma. Ba driver taxi mane Gugulethu ranking ngapanze. Ungulego aiwenza kaka bonge lo igugu letu ma. Anaambia Ngulego anafanya mavi maeneo yote haya. Bayamfuna. Bakona batu bawakelele ba driver taxi man. Bayamfuna Ngulego. Wambonile wazamtubula. Basi wale wanaondoka tu, Ngulego huyu kaja. Anaambia urasi, tina ambia ma driver taxi man wabuye ngapa. Anaambia ndia wayaza man. Anaambia mimi nawajua hao. Baweke kaka man. Mimi na tubonane tuje tubulana. Tumbone ubani azafila ngapa. Anaambia mimi nikikutana nao tunapigana risasi tutajua nani atakayekufa.
Nitakufa.
Aunayo unga man? Nikamwambia uko na unga man. Akakaa chini pale natengeneza unga. Unaambia mama alivyokuja kumuona Ngulego. Unajua mtu kupigwa na pressure? Kapigwa na pressure mama kakaa chini kabisa kwenye udongo.
Kutoka mlangoni kwake tukumwe Ngulego. Mama pressure mpaka yale magongo anatetemeka, manake alikuwa anatembelea magongo yale.
Magongo.
Yanatetemeka, unaambua nikaamka yule mama mpaka nikamweka chini pale.
Huyo mama tumkuti tena tukaenda South Africa.
Mama yule atakuwa kadedi, manake alikuwa anakaa miaka 70 hivi na kitu. Mpaka kiasi amtembelea magongo.
Natoka ulivyotoka miaka mingapi sasa hivi afika?
Sasa hivi nafika mwaka wa 9 Bab Seif au miaka 8, 2008, 2018.
Miaka 9.
Kama mwezi wa 7 ulikuwa ule, mwezi wa 7, mwezi wa 9 hivi.
Miaka 8 hiyo.
Miaka 8, 7.
Miaka 7. 7, 8, 8, 8, 8.
Unaambia da, yule mama atetemeka. Ngulego naambia mbodi ile lo mama. Anaambia do, umama unayo pressure man. Beke mimi naambile man urasi. Anaambia mimi nitengenezee cocktail mimi naondoka.
Naondoka.
Nikamwambia grand man. Ngulego anamruka mama, anaingia mlangoni anamshtua dadake. Ndutu, umchongile umama ngapanze man. Ambia Ndutu mwangalie mama. Da, Ndutu kuja kumwangalia yule bi mkubwa. Unaambia kaenda kuchukua maji ya baridi. Akaanza
Kumsponji
kumsponji na maji kumshusha ile pressure ile.
pressure.
Mama anaamka, mimi niko pale pale, namchukulia kiti namwekea pale. Anambia ukolani andifuni wambile ngapa. Ngoko ushale ngapa mani. Ngomso uzambile kwa maslamu. Anambia leo wewe usiondoke hapa. Kesho ndo utaondoka utakwenda zako.
Taondoka.
Basi yule mama anaingia sitting room na mimi Bab Seif naingia sitting room.
Ingia chumbani.
Sikwenda chumbani, nikaenda naye sitting room, tukawa tumekaa tunaangalia TV, naangalia TV mpaka ilipofika saa tatu tatu, mama niambile pa injini man.
Sting room. Tamthilia.
Haya ambile ndanangu. Mimi nikaenda zangu chumbani, nikaenda kupumzika. Sikupumzika Bab Seif. Saa kama saa 7 hivi usiku namsikia mtu anagonga. Gong gong gong. Nani ukaja usiku huu? Huyu nani alokuja usiku? Kwanza nimenyamaza kimya Bab Seif. Koko koko. Sikutaka hata kuuliza, kimya. Mara Bunju, oya, mimi ba Muhammad bwana. Ambia Bunju atoka wapi? Anambia mimi sina hela, rafiki yangu afikiria nitalala. Ngambwa namfungulia sasa mlango. Anambia nifungulie na mlango wa uani. Kweli kumfungulia mimi kutoka, nikafungua mlango wa uani. Si anaingia na ile dustbin, unajua ama dustbin meusi yenye kama vitairi. Saidia hilo, unachukua ile dustbin naliingiza ndani na kwenda kulifungua ndani, DVD kibao kazipanga katika ile dustbin. Naambia utoka wapi? Anaambia mimi natoka Kubanja huko duka la vitu vya umeme. Na nani? Anaambia mimi niko mimi na mbwa wangu. Kweli kumwangalia mbwa huyu kaingia naye ndani. Naambia Ba Muhammad hujapona wewe lakini hivi? Anaambia mimi sina hela, wewe mwenyewe si unanijua Ras Kajole. Kidonda vipi? Anaambia kidonda ndo kinapona sasa hivi. Naambia akachukua zile DVD tukaingiza ndani mule. Ile pipa nikalitoa nikaenda nikaliweka mtaa wa nyuma huko. Karudi ndani tengeneza teri sasa, ule usiku wote tumekaa kimya. Vuta teri, hamna lolala mpaka asubuhi. Anapigiwa simu Kunjani, anakuja kubeba zile DVD zote anakwenda nazo town. Ambia Bunju, jana hapa umenichimbukia mtu tatu hizo. Mwanangu ilikuwa mimi nadondoka. Anaambia ni wakina nani? Nikamwambia hao madereva taxi. Anaambia madereva taxi wanataka nini? Nikamwambia amekuja hapa kumwangalia Ngulego. Anaambia Ras Kajole, vipi kuhusu sisi? Nikamwambia hao madereva taxi wanamtaka Ngulego, wanamtaka na rafiki zake watatu walokwenda kule kufanya tukio.